Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa Mungu wangu na baba yangu. Amekuwa msaada wangu wa karibu sana. Nimemuona katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Mwovu shetani amejaribu kujiinua kwa kila njia, lakini sitamlaumu kwa sababu hiyo ndio kazi yake, kwa sababu alipotupwa huku duniani, aliteka kiasi cha malaika akaja nao huku ambao ndio mapepo, na kazi yao ni kusumbua Wakristo, lakini kwa neema ya Mungu tunashinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi asubuhi ya leo kuna neno ambalo Bwana amenipatia na tutalinena kwa kifupi sana, na nadhani utangulizi tayari umeshawekwa na Cheriota ameweka utangulizi tayari. Kwa hiyo mimi nitaongezea, nitaeleza tu kitu kidogo tu na tuweze kumalizia. Bwana asifiwe. Leo nataka tujifunze kuhusu, tuangalie neno la Mungu kuhusu kumcha Mungu. Kumcha Mungu, kila mtu aseme kumcha Mungu. Tena Amen.
Kumcha Mungu.
Kumcha Mungu kwa Kiingereza tunasema is the fear of God, the fear of the Lord. The fear of the Lord ndio kwa Kiswahili inaitwa kumcha Mungu. Tayari tumeshanenewa neno pale, jinsi ya kumcha Mungu, jinsi ya kuishi maisha ya utauwa yenye kumpendeza Mungu. Haleluya. Nilikuwa natafakari neno hili kuhusu kumcha Mungu, nikaona kwamba kwenye kitabu cha Methali alisema ya kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Na already tumeshanenewa kwamba katika imani yetu ni lazima tuongeze maarifa. Bwana asifiwe. Tuongeze wema, na katika wema tuongeze maarifa. Na neno la Mungu linaniambia katika mstari wa leo ambao niko nao, Proverbs 1:7, at the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the beginning of understanding. Kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Kama basi tutaweza kuongeza maarifa yale tumeambiwa asubuhi, ni lazima tuwe wacha Mungu. Haleluya.
Amen.
Tufungue hicho kitabu cha Proverbs chapter 1 verse 7. Na nikiangalia katika Biblia kuna mistari mingi sana ambayo imezungumza kuhusu kumcha Mungu, na hatutaigusa yote, tutaangalia tu michache kwa leo kama utangulizi wetu. Proverbs chapter 1 verse 7, Mithali 1 mstari wa 7 inasema ya kwamba inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na maarifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati tunapokuwa wacha Mungu, wakati tunapokuwa watu ambao tuna hofu ya Mungu katika mioyo yetu, ndio utakuwa mwanzo wa maarifa yote, kujua zaidi maarifa ya Mungu. Ukitaka kumjua Mungu zaidi na kuwa na maarifa yote ya kiungu na maarifa hata ya ulimwengu huu, jinsi ya kuishi katika ulimwengu huu, ukienenda katika kumpendeza Mungu, chanzo chake ni kumcha Mungu. Uchaji wa Mungu tutauona katika mistari mingi ya Biblia. Tuende tena katika hiyo hiyo Proverbs chapter 9 verse 10. Tutaona tena kumcha Mungu pale. Kwanza tuende chapter 8 verse 13, inasema kumcha Bwana ni kuuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi na kichukia. Haleluya.
Amen.
Ati pale Solomon akaandika kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Sasa nataka nielezee maana ya kumcha Bwana ni nini. Ni kuuchukia uovu. Ukiuchukia uovu ina maana ya kwamba unamcha Bwana, kwa sababu Mungu wetu hapendezwi na uovu. Mungu wetu anapendezwa na wema. Ndiyo maana tukafundishwa hata kuhusu tunda la Roho. Utakapomcha Bwana, hakika ile tunda la Roho lazima litakuwa ndani yako. Roho Mtakatifu atakuwezesha, kwa sababu wewe umeamua kumcha Bwana. Kwa sababu kumcha Bwana ni kuamua. Wewe kama mwanadamu uamue ya kwamba mimi kuanzia leo nitakuwa mcha Mungu, nitachukia uovu, Nitaenenda katika njia za Bwana, nitampenda Mungu wangu, nitamtumikia na maisha yangu yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akasema tena katika ule mlango wa 9 mstari wa 10, kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Ati kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Tena akasema mstari wa 11, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Tutafika kwa hiyo. Yaani matokeo au umuhimu wa kumcha Bwana. Tumeonyesha kwamba kwanza unapata hekima, unakuwa na hekima na maarifa, na miaka yako itaongezwa katika dunia. Bwana asifiwe. Wapendwa, wacha tutamani kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutamani kuwa watu ambao tunampenda Mungu na tunamcha na kumwabudu katika maisha yetu. Anasema katika mstari mwingine, mlango wa 10. Nimeona katika hii mithali kumejaa tu kumcha Bwana. Mlango wa 10 mstari wa 22 anasema kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa. Haleluya. Umeona umuhimu wa kumcha Bwana? Ati miaka yako itaongezwa, lakini wale wasio haki miaka yao itakatizwa. Kwa hiyo kama tunataka kuishi maisha marefu, ambapo najua kila mmoja wetu hapa hakuna mtu anapenda kuishi maisha mafupi, si ndio? Basi kuwa mcha Mungu, kuwa tu mcha Mungu, mpende Bwana, mtumikie, kuwa mwaminifu katika maisha yako, kuwa mwaminifu kwa Bwana, utaona uaminifu wake katika maisha yako. Utaishi miaka mingi, miaka yako itaongezwa katika dunia. Napenda tumuone mtu mmoja tu ambaye alimcha Bwana katika Biblia. Kuna watu wengi walikuwa wacha Mungu, lakini mimi nikavutiwa sana na mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Ayubu mlango ule wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Ayubu alikuwa mcha Mungu kiasi kwamba hata Mungu mwenyewe alimtolea ushuhuda. Mungu akamtolea ushuhuda akasema hati hajawahi ona mtu ambaye anampenda Mungu kama Ayubu. Mimi nikisoma hichi kitabu cha Ayubu huwa kinanishangaza sana. Namuona huyu mtu ni wa ajabu, mpaka namuomba Roho Mtakatifu unisaidie niweze kuwa mcha Mungu. Ayubu 1 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu, na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. He had the fear of God in his heart. Ayubu feared God. Kumwogopa Mungu, ati kwa Kiingereza anasema is to fear God. Sio kumwogopa vile tunaogopaga, kama unaogopa simba inaweza ikaniuma au nini, hapana. Kumcha Mungu, ile fear ya Mungu na maana ni kumtii, ni kutii neno lake. Bwana asifiwe. Ni kutii maagizo ya Bwana. Hiyo ndiyo fear ya Mungu, hiyo ndiyo kumcha Bwana. Kwa hiyo Ayubu alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu ambaye alimpenda Mungu, alimtii Mungu katika maisha yake, alienenda kulingana na njia za Mungu, kwa sababu kumcha Bwana ni kulitii neno lake, ni kutii amri za Mungu. Hiyo ndiyo kumcha Bwana. Kwa hiyo Ayubu alikuwa mcha Mungu, alikuwa anamtii Mungu. Ukiendelea hapa mbele utaona ya kwamba Ayubu Mungu alikuwa amembariki sana, na Ayubu alikuwa anamcha Mungu kiasi kwamba ati anasema hata watoto wake walikuwa wakienda kufanya sherehe wakiwa na bashi zao, wakimaliza kesho yake Ayubu lazima anaenda anatoa sadaka, kwa sababu alikuwa anahisi pengine hao watoto katika kule kusherehekea labda wamemkosea Mungu, labda wamemtukana Mungu, so anatoa sadaka. Hakutaka yani hawe na uchafu wowote mbele za Mungu, hata vizazi vyake, hata watoto wake. Bwana asifiwe. How I pray that God will help us kuwa wacha Mungu, kuwa watu ambao tunamwogopa Mungu kama Ayubu, kwa sababu Mungu alikuwa amembariki. Wewe unafikiri ni kwa nini Ayubu alikuwa amebarikiwa hivyo na Mungu? Ayubu alikuwa na mali nyingi, alikuwa amebarikiwa, alikuwa na afya njema, alikuwa na watoto wengi, watoto 7 wa kiume, 3 wa kike, akawa na mali nyingi. Ni kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Kwa sababu ukienda hapa mbele utakuta kuna wakati shetani alienda mbele za Mungu akamwambia, Mungu akamwambia Ayubu, umeona mtu wangu Ayubu? Tuone mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu walikwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Mungu bure? Wewe hukumzingira na ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyake vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini unyoshe mkono wako juu yake mwenyewe. Lakini usinyoshe mkono wako juu yake mwenyewe. Bali Shetani akaondoka mbele za uso wake. Bwana asifiwe. Nataka tu uangalie hapo. Ati Shetani mwenyewe, Bwana Mungu mwenyewe anamtolea ushuhuda Shetani. Ayubu anasema, umeona mtu mwaminifu na mkamilifu kuliko watu wote ulimwenguni kama Ayubu? Na Shetani naye anamtolea ushuhuda, anamwambia huyu Ayubu anakuabudu kwa sababu umempatia mali, umembariki na afya njema, umempa watoto, umempa kila kitu. Yaani hiyo inatuonyesha ya kwamba wakati unapokuwa mcha Mungu, wakati unapompenda Mungu na moyo wako wote na roho yako yote na nafsi yako, na kumtumikia na kuishi kulingana na neno lake, utabarikiwa. Utabarikiwa kama Ayubu. Ayubu alikuwa hakosi chochote. Alikuwa na ng'ombe wengi, alikuwa na mifugo, alikuwa na fedha na dhahabu, kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Vile tu Cheruiyot ametuambia, hakuna mtu hata mmoja anapenda shida hapa, si ndio? Si kila mtu anapenda kubarikiwa na mali, uwe na fedha, uwe na, yani usistruggle kifedha, si ndio? Uwe na nyumba nzuri, magari mazuri, school fees unalipa bila stress. Ukitaka hayo yote, kuwa tu mcha Mungu. Haleluya. Uwe tu mcha Mungu kama Ayubu. Umpende Mungu kwa moyo wako wote, umtumikie, umtumaini na utende kulingana na neno lake. Bwana asifiwe. Alafu nikaangalia nikaona kwamba wakati ule, wakati wa Ayubu haukuwa kipindi cha neema. Wakati ule hakukuwa kipindi cha neema kama sasa hivi. Bwana asifiwe. Hakukuwa kipindi ambacho Holy Spirit alikuwa ameshuka vile alishuka katika Agano Jipya, lakini alikuwa bado anashika sheria za Mungu. What about these days? What about in our generation where we have the Holy Spirit of God? Bwana asifiwe. Tuko na neema. Tuko na neema ambayo ililetwa na Kristo ya kuweza kuovercome, ya kuweza kumpenda Mungu. Eti sio kwa nguvu zako, sio kwa akili zako. Tuko na neema ambayo inatuwezesha. Haleluya. Tumepewa Roho Mtakatifu ambaye anatuwezesha kuwa wacha Mungu. Bwana asifiwe. Ni wewe tu kujiachilia mbele za Mungu. Ni wewe tu kumwambia Mungu, Holy Spirit, I surrender before you. Use me the way you want. Bwana asifiwe. Mpendwa, utakapojiachilia kwa Mungu, umwambie akutumie, umwambie akuwezeshe, uweze kuwa mcha Mungu, Mungu atakuwezesha. Bwana asifiwe. Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Peke yako huwezi, peke yangu siwezi. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu, tuna Roho Mtakatifu anayetuwezesha katika kipindi hiki cha neema tuweze kuwa wacha Mungu ambao tunampenda Mungu na kumtumikia, na hakika maisha yetu yatabarikiwa, maisha yetu yatainuliwa. Hebu tuangalie ways in which one can develop the fear of the Lord. Njia ambazo tunaweza tukakuwa na uchaji wa Mungu, njia ambazo zinaweza kutusaidia kuwa wacha Mungu. Njia ya kwanza ni kuishi kulingana na neno la Mungu, kulitii neno la Mungu. Tuone katika kitabu kile cha Zaburi mlango wa 12. Zaburi mlango wa 12, mlango wa 112 mstari wa kwanza, anasema ya kwamba utakapo tulitii neno la Mungu, tutakapolitii neno la Mungu, hiyo ndio njia mojawapo ya kumcha Mungu, ni kulitii neno la Mungu na kulifuata. Zaburi 112.
Mstari wake ni wa kwanza na wa pili. Ya kwanza hiyo imenifurahisha hiyo Zaburi. Inasema ya kwamba haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Bwana asifiwe. Ehe. Hiyo ni njia moja ya kumtii Mungu, kupendezwa na maagizo ya Bwana na kuzitii sheria za Bwana. Bwana asifiwe. Katika kitabu kile cha Zaburi 119 mstari wa 11 anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Haleluya. Wakati ambapo utaweka neno la Mungu katika moyo wako na kulitii na kulifuata, hiyo itakuwezesha usitende dhambi, na huko ndiko kumcha Mungu. Haleluya. Hebu tusome mstari wa pili katika hiyo Zaburi hiyo hiyo ya 112. Ati haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Mstari wa pili anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Bwana asifiwe. Mimi huwa napenda kuomba na mstari huu sana. Nikianza kuombea watoto wangu, naambiaga Mungu, neno lako linasema watoto wangu na kizazi changu watakuwa wakuu katika ulimwengu. Bwana asifiwe. So namkumbushaga Mungu, namwambiaga Mungu, wewe ulisema watoto wangu watakuwa wakuu katika ulimwengu, na mimi ndivyo ninavyoomba ya kwamba watoto wangu hawata struggle katika ulimwengu. They'll be great people. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hapo nikirudi mstari wa kwanza, Bwana ananiambia ukitaka watoto wako wawe wakuu katika ulimwengu ni lazima uwe mcha Mungu. Haleluya. Lazima uwe mcha Mungu. Lazima ujaze neno la Mungu moyoni mwako. Bwana ananiambia nijaze neno la Mungu moyoni mwangu, nilipende na nilitii, ndipo ya kwamba watoto wangu watakuwa wakuu katika dunia. Mstari wa tatu anasema, mstari wake wa tatu anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Haleluya. Ni mtu anayemcha Bwana. Ati nyumbani mwake kuna utajiri. Mbona tuna struggle tukiomba utajiri wapendwa? Wache kustruggle kuomba Mungu nibariki na mali. Wewe tu kuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe. Wewe mche Mungu tu, mpende Mungu tu, surrender tu kwa Holy Spirit. Mwambie akutumie vile upendavyo. Ishi kulingana na neno la Mungu. Ambia Mungu niongezee utu wema, niongezee fadhili, niongezee kiasi. Bwana asifiwe. Niongezee maarifa ya neno lako, na yale mengine Bwana mwenyewe atakuzidishia. Bwana asifiwe. Haya, hiyo ilikuwa ni point ya kwanza, live according to the word of God. Nyingine, serve him with joy and repentance. Tuangalie Psalms 2 verse 11. Kumtumikia Mungu kwa furaha. Psalms, naona hii sermon yangu leo imejaa Psalms. Psalms chapter 2, Zaburi mlango wa pili. Zaburi, napenda kitabu cha Zaburi sana. Mlango wa pili, mstari wake wa 11. Anasema mtumikieni Bwana kwa kichwo. Kichwo ni unyenyekevu. Tumikieni Bwana kwa kichwo, shangilieni kwa kutetemeka. Kumtumikia Bwana. Wakati unapofanya kazi ya Mungu, ifanye na furaha, ifanye kwa kunyenyekea, ifanye bila kusukuma. Bwana asifiwe. Hiyo ni njia moja ya kumcha Mungu, kumtumikia, kufanya kazi ya Bwana. Fikiria, jiulize ni wapi, ambia Bwana akuonyeshe ni wapi amekuweka katika kufanya kazi yake. Ni jambo gani, ni karama gani Bwana ameweka ndani yako ili uweze kumtumikia nayo. Pengine ni kuserve katika nyumba ya Bwana, pengine ni kuosha tu madhabahu ya Bwana, pengine ni kuhubiri neno la Bwana, pengine wewe ni muombaji. Bwana asifiwe. Bwana amekuweka kuwa muombaji kwa sababu ya kazi ya Mungu, kuombea watu wengine, kuombea kanisa la Bwana. Pengine wewe ndio mtoaji kwa kanisa, una support kazi ya Bwana katika kumjengea Bwana nyumba yake, katika kusaidia watu wahitaji. Kila mmoja wetu tumebarikiwa, tumepewa kazi mbalimbali za kufanya katika ulimwengu. Wakati ulipokuja duniani, Bwana alikuleta kwa makusudi. Bwana asifiwe. Hakuna hata mmoja wetu alikuja duniani. Mtoto yoyote anayozaliwa, hata azaliwe na mtu mlevi, hata azaliwe na mchawi, Bwana anamleta duniani kwa makusudi. Kwa hiyo mimi na wewe ni makusudi ya Bwana ya kwamba tufanye kazi ya Mungu. Na Bwana hakukuleta duniani kwa ajili yako wewe mwenyewe, alikuleta kwa sababu ya wengine. Umtumikie Bwana, ufanye kazi ya Bwana. Huwa tunasema service to humanity is service to God. Hallelujah. Kwa unapotumikia watu wengine unamtumikia Mungu. Kwa hiyo basi mtumikie Bwana kwa furaha.
Weka hata pale ni pale kazini kwako, hata pengine ni pale nje, pengine unauza wewe unauzia watu mboga, ifanye na furaha. Bwana asifiwe. Pengine wewe ni mwalimu unafundisha wanafunzi, pengine wewe ni daktari, pengine wewe ni fundi, fanya kazi yako kwa furaha. Bwana asifiwe. Bwana amekupatia ile kazi, uifanye kwa furaha, na utakapoifanya kwa furaha utakuwa ya kwamba unamcha Mungu, unafanya kulingana na vile Bwana alivyokutuma. Bwana asifiwe. Njia nyingine ni kuchukia uovu. Amen. Tumeona kile kitabu ya kwamba kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Ukirudi pale kwa Proverbs 8:13 tumeona ya kwamba lazima uchukie uovu. Bwana asifiwe. Tusiwachukie watu wanapotenda maovu, lakini chukia ule uovu watu wanaotenda. Ukichukia uovu utakuwa unamcha Bwana, kwa sababu neno la Bwana limejaa ndani yako. Hutafurahia ukimwona mtu pale anatukana wengine, ukimwona mtu pale anakunywa pombe anaanguka chini, unamhurumia na unachukia ile tabia. Na utakapochukia uovu utaenda mbele za Mungu umwombee ule mtu. Hata wewe mwenyewe uchukie uovu. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine ambapo tunajaribiwa na shetani. Shetani huwa anatujaribu sana. Anaweza kukuletea kitu anakuambia sema kwa uongo kadogo, ni kadogo tu. Ni kadogo tu. Mtu anakupigia simu, uko wapi? Unamwambia, oh, niko hapa, nimefika hapa Athi River. Nimefika Athi River, anataka mtu ako Kitengela anakusubiri. Na kumbe uko wapi? Uko Mlolongo. Unaona? Kauongo kale kadogo tu. Na hako kanakuja, hako kaujaribu kauongo kanakuaga karibu. Si ni kweli? Kanakuaga karibu. Lakini Bwana anasema tuchukie uovu kwa sababu huo ni uovu. Bwana asifiwe. Hebu tuombe Roho Mtakatifu, kila mmoja wetu omba Roho Mtakatifu akusaidie uweze kuwa mcha Mungu, kwa sababu uchukie uovu. Bwana asifiwe. Au ile kuongea maneno ya watu inakuwa very easy. Kuongea so and so amefanya, unaongea yale maneno maovu ya watu. Na unaongea ukiwa na bitterness, umechukia kweli kweli, unamwona yule, na huo ni uovu mbele za Mungu. Hebu Mungu atusaidie kama wacha Mungu. Ninajua kwamba unamcha Mungu. Bwana asifiwe. Ninajua kwamba wewe ni mcha Mungu, ndio maana hata umekuja kanisani. Si ni kweli? Kama usingekuwa mcha Mungu usingekuja kanisani. Unashindwa naenda kupoteza muda wa nini? Lakini kuona kwamba umeingia katika nyumba ya Bwana, wewe ni mcha Mungu. Bwana anatukumbusha asubuhi ya leo tuongeze. Haleluya. Sisi tumeambiwa asubuhi, ongeza kidogo. Kile ambacho unaona kimepunguka pale, ongezea. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie, akuongezee ule utaua, ule upendo wa Mungu, ule kujitoa. Tamani kuishi maisha ya utakatifu yenye kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Napenda tusome, naona muda wetu umeisha. Wacha nimalizie hapa, nitaendelea next time. Perfect your holiness. Perfect your holiness. Bwana asifiwe. Kwa hiyo already wewe ni mtakatifu. Unachotakiwa sasa ni kuperfect. Tusome 2 Corinthians 7:1. 2 Corinthians 7 chapter 7 verse 1. Inasema nini? Jinsi ya kuperfect our holiness. Your holiness and my holiness. Eti tukamilishe utakatifu, tuthibitishe utakatifu wetu. 7:1 anasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kumbe katika kumcha Mungu ndipo tunatimiza utakatifu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kuperfect our holiness. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Wapendwa, huu mwili ni mdhaifu. Roho inamtamani sana Mungu. Roho inatamani sana kuishi kama Kristo alivyo, kufanana na Bwana Yesu. Lakini huu mwili mara nyingi huwa unatuvuta katika dhambi. Unakasirishwa na mtu, unasikia kama utaenda umpige ngumi. Unasikia kama utachukua kisu umdunge. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu linasema tu perfect utakatifu wetu. Tutafanyaje? The Holy Spirit of God. Thank God for the Holy Spirit. Roho Mtakatifu, tumepewa Roho Mtakatifu wa kutuwezesha. Ninajua peke yako huwezi, ninajua peke yangu siwezi, lakini Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Wakati mwingine tutasoma kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio huwa anatufundisha. Roho Mtakatifu ndio anayetuwezesha. Kwa sababu Yesu alipoenda mbinguni Yenye kumpendeza Mungu. Ile dhambi inayokuzunguka kwa upesi, ukitaka kuishinda tu, Bwana asifiwe, jiachilie tu kwa Roho Mtakatifu. Yaani maneno yako mawili tu na muomba hayo hayo, enda mbele za Mungu. Ambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, I surrender before you. Ninajiachilia kwako Roho Mtakatifu. Niwezeshe kushinda dhambi. Nipe nguvu, kwa sababu tukisoma tunaona kwamba kwenye Biblia Roho Mtakatifu ndio anayetuwezesha kushinda dhambi. Peke yetu hatuwezi. Ndio maana unaona mtu anajaribu sana, anasema kuanzia leo sitavuta tena sigara, mimi nimeachana na Yesu, anavunja vunja anatupa. Lakini after one week ile craving inakuja, ile hamu, anasikia hapana, nitajaribu kidogo, anajizuia. Lakini una vile tu tuliambiwa asubuhi ati saa ingine wanasemaga mimi kuanzia leo hii wiki yote sitatenda dhambi yoyote, sitatukana mtu, sitaonja hata kasigara, aka kapona, hata sitapita karibu na klabu. Lakini utajikuta ikifika Wednesday hiyo hamu unajikuta umesonga tu karibu, wacha tu, wacha tu niingie nionje tu kidogo, au nikapesa kako mahali, unasikia tu acha nichukue kidogo. Unasikia ndani yako Roho Mtakatifu anakuambia hapana, wewe unasema hapana, unaenda. Ukisha kunywa sasa umechukua pesa ya mtu, sasa unaanza kusikia condemnation. Ni Roho Mtakatifu anaumia ndani yako, anahuzunika, anasema mbona ukafanya hivyo, anahuzunika. Bwana asifiwe. Ukisikia hivyo nenda mbele za Mungu, tubu. Ambia Mungu nisamee, ambia Roho Mtakatifu nipe nguvu. Roho Mtakatifu atakuwezesha kushinda wapendwa. Tukiwapa ushuhuda, sisi tulikuwa wabaya, tulikuwa tunatenda mambo, lakini Roho Mtakatifu ametuwezesha, tumeshinda. Ninajua wewe umechaguliwa na Mungu, wewe already ni mcha Mungu. Bwana asifiwe. Kuona umeokoka, umempokea Mungu, wewe ni mcha Mungu. Wacha tuombe kila siku, omba Roho Mtakatifu nisaidie niweze kushinda, nikapate kuwa mtu ambaye namcha Mungu kama Ayubu, kwa sababu Ayubu wakati ule Roho Mtakatifu hakuwa amefunuliwa, na Ayubu aliweza kuwa mcha Mungu. Je, sasa wakati Roho Mtakatifu amefunuliwa, Bwana asifiwe. Ni wewe kujiachilia tu mpendwa. Wacha tujiachilie mbele za Mungu. Wacha tumuombe Mungu atusaidie ili tuweze kuwa wacha Mungu, ili vizazi vyetu vikabarikiwe, ili tukainuliwe. Bwana asifiwe. Na tuweze tutakapokuwa wacha Mungu, maisha yetu yatabadilika, tutainuliwa, tutabarikiwa. Wacha niishie hapo kwa leo, nimkaribishe pastor aweze kumalizia, na nitaendelea ujumbe wangu next time kama nitapatiwa nafasi. Asante sana.
Tukiwa tu tumekaa chini, nataka tu tuende mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa kweli, tungependa sana tuweze kuzama ndani yake Mwenyezi Mungu. Tungependa sana tuachane na mambo yote maovu. Wacha tuende mbele zake Mwenyezi Mungu. Let us take this word. Let us tell God. Wacha tumwambie Mungu tunataka watu ambao watakuwa wa kukuogopa na kukuabudu. Tunataka kusimama na wewe. Tunataka kuwa kama Ayubu. Mwambie Mwenyezi Mungu kile ambacho kiko rohoni mwako. Mwelezee ya kwamba tunataka tuwe watu wa kumcha Mungu bila kuwaza mambo mengine katika jina la Yesu. Kama vile tumeambiwa ya kwamba siri moja ni kuogopa uovu, kuachana na yote maovu, kusimama na Mungu peke yake, kusimama na neno lake. Wacha tuambie Mungu atusaidie, maana Mungu ana uwezo wa kutubadilisha. Mungu ana uwezo wa kutufanya tuchukie yale yote ambayo sio mazuri. Mwambie Mungu ya kwamba unataka kusimama vizuri na yeye, ili uwe mtu wa kumcha yeye, wa kusimama na yeye katika jina la Yesu. Muelezee ungependa kuwa kama Ayubu.